In the 1950s, when the country was under a state of emergency, Kenya's founding president, the late Mzee Jomo Kenyatta, found his way to Nanyuki in a bid to hide from the colonialists. Majengo slum in Nanyuki was his home, and he even had to adorn himself in a buibui at some point to hide from the colonialists. As the country marks Jamhuri Day today, KTN's George Maringa tells us the story of the sons and daughters of unsung liberation heroes and heroines from Nanyuki, some of whom paid a heavy price.
At the heart of Nanyuki is Majengo Old Town. Old shape houses with brown iron sheets adjacent to each other usher us into this area, an area pregnant with history. It is here that Kenya's first president, Jomo Kenyatta, found home as he hid from white rulers at the time when Kenya was under a state of emergency. 80-year-old Hamisi Ibrahim Kamwengo knows too well the face of Kenya's struggle for independence. His mother, Fatima Mutune, was the representative of the Kenya African Union, KAU. Fatima used to administer the Mau Mau oath known as Muma.
Kenyatta alikuwa hapa, ndio ilikuwa ofisi yake, hakuna pale ingine akalijificha. Shwari alikuwa akitafutwa, hawezi enda Nyeri, hawezi enda Kiambu, alikuwa anajua. Ndio alipokuja hapa, ndio hiyo alikuja kutengeneza hiyo chama.
His mother's role in the fight for independence would see her seek refuge in the forest in a bid to escape the colonisers. Mzee Hamisi would lose his right eye as the settlers demanded that he discloses the whereabouts of his mother. Luckily, he had managed to hide his sister.
Unajua kuna watu walijitokeza wengi hawajui habari ya historia ya Mau Mau, wanasema hao ndio Mau Mau na hawajui historia ya Mau Mau. Wanasema basi wanajiunga vikundi, wanachukua pesa kwa watu, wanaenda huko mbele. Lakini sisi sasa, sisi ni watu dhaifu.
Fatima Mutune died in 2009, aged 90. Hamisi's son, Ibrahim Hamisi, remembers vividly how tough life was growing up for him and his six other siblings. To date, his parents do not own title deeds, same for other Majengo residents.
Kuna mashida mingi tulipata, manake babangu hajai pata kazi, hajai andikwa, so alikuwa anatulea ile kibarua, anaenda anafanya kidogo, anakuja, tuko watoto 7.
In the neighborhood, we find 70-year-old Halima Kokugonza. As a young girl growing up, her father Kokugonza was in the front line in the struggle for independence. She remembers how her neighborhood created a safe haven for Kenya's founding president, Jomo Kenyatta.
Huyu baba ya Uhuru Kenyatta, unajua sasa huyo alikuwa akiindaindwa ni serikali. Hata kuingia kwa mji kama huu waziwazi ilikuwa ni shida. Mi nikiwa mdogo nilisikia amekuja, na amekuja kwenye basi iko na wazee na wamama. Wamama hao wa mjini hapa wa Kiswahili, unajua wanavaa buibui eh? Ili ashuke disguised, alivaa buibui, na wamama walikuwa wako wengine wana mili hata kumshinda.
Memories of how their parents interacted with Kenya's founding father linger in their minds. The memories are also recorded in picture. A big thorn in their flesh now is how to this date, with their families playing their part in Kenya's liberation struggle, they still cannot call where they live home. They do not own the land.
Picha hiyo tuitoe photocopy, tuifanye kubwa. Huyo Uhuru akija, mi nisukumwe na wheelchair yangu niende nimuonyeshe, kwa sababu Majengo tumebaki nyuma sana. Wale walikuwa waking'ang'ana na mambo ya Mau Mau msituni hawajulikani, kiambio mashujaa, hakuna hata moja wa Nanyuki hii.
As they share the liberation stories with other generations, memories of how their parents fought for independence still linger. 55 years on, they are proud that those who went before them fought for the independence they enjoy, despite the challenges they face. George Maringa, KTN News, in Nanyuki, Laikipia County.